Ni siku ya tano tangu zoezi la uandikishaji wa majina ya wapiga kura lianze nchi nzima, zoezi ambalo linatarajiwa kufungwa tarehe 20 mwezi huu. Wakati zoezi hili linaendelea, vyama vya upinzani vimekuwa na malalamiko lukuki kuhusu zoezi zima linavyoendeshwa, hali inayowapa wasiwasi kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Chama kikuu cha upinzani, chama cha Chadema, kimesema kuna hujuma zinazofanywa na chama tawala na iwapo hali hiyo itaendelea huenda ikavuruga zoezi hilo. Mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa chama hicho John Mrema leo amewaambia wanahabari kwamba chama chake kimebaini takribani dosari 20 ikiwemo kuandikishwa kwa majina hewa, vituo vya uandikishaji wapiga kura kuwekwa kwenye nyumba za viongozi wa CCM, wanafunzi kuandikishwa kwenye daftari la wapiga kura ilhali ni kinyume cha sheria na kadhalika.
Ni baadhi ya waandikishaji kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tumeona kule kijiji cha Nyamizeze, kata ya Nyamizeze, wilaya ya Sengerema, mwalimu wa shule ya msingi Kang'wash anaitwa Ana, ni katibu wa jumuiya ya wazazi kwenye tawi lao. Huyu tulimfurusha. Tumeona pia kule Dodoma mwandikishaji anaingia na nguo kabisa za Chama cha Mapinduzi kituoni. Eneo la tano ambalo limekaa nchi nzima, siku ya kwanza walikuwa wanatoa angalau idadi ya watu wanaoandikishwa kwenye kituo. Chama cha Mapinduzi kilipoona hiyo hatari, kwa sababu maeneo mengi hawana mawakala, na wamekiri kwenye andiko lao tunalo walilopeleka huko chini kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, na wamekiri kwamba mara nyingi wanashindwa kuweka mawakala kwenye vituo na hivyo hawajui idadi kamili ya watu ambao wameandikishwa. Kwenye andiko lao wametahadharisha watu wao na wameshindwa kweli kuweka mawakala. Wasimamizi wa uchaguzi, kinyume kabisa na kanuni, kwa sababu haina maana kupeleka mawakala kama hawajui idadi ya watu walioandikishwa kwa siku hiyo. Na lengo hapa ni nini? Wanakwenda kuandikisha wapiga kura wengine ambao hawaji vituoni. Na tumeshuhudia ni nchi nzima jambo hili. Wasimamizi wanakataza kujua idadi ya waliojiandikisha, na pale ambapo mwanzoni siku ya kwanza walikuwa wanaandika kwa namba, kila mtu anajua yeye ameandikishwa namba ngapi. Sasa hivi wameacha, hawasemi wewe ni namba 50, namba 300, namba 700. Wako kimya kwa lengo la kuwafanya mawakala wetu wasifahamu idadi ya watu walioandikishwa kwenye vituo.
Akizungumzia tuhuma hizo, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amesema wasimamizi wa uchaguzi wanapaswa kusimamia kanuni za uchaguzi, huku akivitaka vyama vya siasa kutolaumu serikali, badala yake vitoe elimu kwa mawakala wao.
Kwa malalamiko yanayotolewa ya kwamba yanafanywa na baadhi ya wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi katika vituo vichache kuhusu kukiuka kanuni, nitumie fursa hii kuwataka wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni, kuzingatia viapo vyao katika maeneo yao na kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa kanuni na taratibu zilizowekwa. Nimetoa maelekezo pia kupitia kwa Katibu Mkuu kwa barua niliyotangulia kuitaja hapo awali. Ninawaelekeza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi kuzingatia kanuni hizi na taratibu ambazo zimewekwa pamoja baina ya viongozi au wawakilishi wa vyama vyote vya siasa 19 vilivyoshiriki katika kuandaa kanuni hizi. Aidha, nivisihi vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi kuweka maslahi mbele ya wananchi ili kuhakikisha wananchi wanajiandikisha pasipo kuleta taharuki au kuweka vikwazo ambavyo vitawafanya wananchi Wakose haki yao ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa.
Chadema inataka mamlaka husika kushughulikia malalamiko yao ndani ya muda wakati zoezi hilo likiendelea. Vinginevyo watatoa maagizo kwa mawakala wao kuhusu nini cha kufanya.
Tunawataka wazazi wenye watoto wenye umri chini ya miaka 18 wawakatalie waalimu kwenda kuandikisha watoto hao. Na sisi kama chama tunaendelea kujiandaa na kuwataka viongozi wetu, wanachama wetu, wananchi wenye nia njema nchi nzima, siku ya tarehe 27 Novemba wasiruhusu watoto wenye umri chini ya miaka 18 kwenda kupiga kura kwenye vituo. Watafanya njia gani? Tutaelezana huko mbele ya safari. Aidha, tutawawekea mapingamizi watoto hao walioandikishwa kwa mujibu wa kanuni. Daftari litawekwa hadharani kwa mujibu wa kanuni, tutawawekea mapingamizi. Kama hawataondolewa kwenye daftari, tutafuata hatua ya pili ya kuwazuia kwenda kupiga kura kwa sababu hawana umri ambao umeandikwa kwa mujibu wa sheria na kanuni zetu. Kwa hiyo tunawataka wazazi wawazuie waalimu makada wa Chama cha Mapinduzi ambao wanaandikisha watoto wadogo ambao umri haujafika, na kama nilivyosema awali, wakifika kituoni wanajieleza wamezaliwa mwaka 2005 au 2006. Haiwezekani watoto wote wakawa wamezaliwa mwaka mmoja kwenye nchi hii. Na hii taarifa tumepata kwenye vituo vyote. Na ninyi waandishi mnaweza kwenda, mkiwaona watoto waulizeni, umri wako umezaliwa mwaka gani? Kila mmoja amesema mwaka 2005, 2006. Tumewaelekeza mawakala wetu, watoto wanapofika kwenye vituo kama hawana uthibitisho wa umri wasiwaruhusu kujiandikisha. Na uthibitisho ni cheti cha kuzaliwa, sio maneno ya watoto au maneno ya waalimu.
Itakumbukwa kuwa Tanzania inajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, huku uchaguzi mkuu ukitarajiwa kufanyika mwaka 2025. Zoezi hili linaendelea huku kukiwa na malalamiko lukuki kutoka kwa wadau wa uchaguzi na vyama vya upinzani, ikiwemo sheria zinazolalamikiwa za usimamizi wa uchaguzi, lakini pia uchaguzi kufanyika bila uwepo wa katiba mpya. Asia Gamba, Mwanzo TV.